Alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena kwa habari mpya ambayo imejiri sasa hivi. Mange Kimambi ameposti kwenye Insta story yake kuwa amevujisha video ya wale watu walikuwa wanapiga watu risasi, na huko alikuwa anasema ni kama Somalia, kama Somalia, wala jamaa watatu. Kama mnakumbuka video yake nimeifanya zamani, ina kama siku mbili sasa hivi. Wale wa jamaa amevujisha sauti yao sasa hivi kuna mtu amepata sauti yao ya wale watu wanasemekana ni watu kutoka Zanzibar. Sasa hivi Mange Kimambi amevujisha hiyo video ya hawa jamaa watatu, ikiwa inasemekana walisema wao wenyewe ni wa kutoka Zanzibar. Tusikilize hiyo video.
Habari dada Mange, mimi ninaishi Kinyerezi, Dar es Salaam. Nimeona nikutafute na mimi nitoe dukuduku langu. Inasemekana hawa bwana walio kikundi kilichokuwa kinaua watu ni kutoka Zanzibari. Fununu fununu zimetembea sana kwenye mitandao na nini, ila uthibitisho mimi nimethibitisha siku ile ya tarehe 31 usiku kuamkia tarehe 1. No. Si usiku wa kuamkia tarehe 1 hapa mtaani kwetu, jirani hapa kuna duka lilikuwa limevunjwa. Sasa kuna askari mstaafu wa jeshi la polisi, tena mkubwa tu, akapewa taarifa, bwana, kuna duka hapa limevunjwa, liko wazi na mwenye hilo duka haishi hapa, anaishi Dodoma. Basi kumbe yule mzee alikuwa na namba za mapolisi, akawapigia simu, wakaja pale mtaani, waliamshana amshana watu kama wakawa kama watu 9-10 hivi. Sasa polisi walipokuja wakaanza kupewa taarifa kwamba bwana, hili duka limevunjwa, lakini mwenye duka yuko hapa. Sasa kwa hiyo tuangalie namna ya kutusaidia ili angalau asipate hasara, watu wasimwibie vitu vyake. Wakaanza kuwauliza, nyie mnaishi wapi? Yule mzee mstaafu akasema tunaishi sisi ni majirani hapa. Polisi walipochojibu wakasema fungeni mashati wote, fungeni mashati. Yule mzee akamwambia, wakuu, mimi ni polisi mstaafu. Akajitambulisha alikuwa na cheo gani na nini. Walichomjibu wakamwambia, tena nyinyi polisi wastaafu ndio tunawa mind sana, kwa sababu nyinyi ndio mlioua ndugu zetu Zanzibar mwaka 2000. Kwa hiyo nyinyi ndio tuna hasira na nyinyi. Wakaambiwa fungani mashati wote, wakaambiwa laleni chini. Walipolala chini wakawapiga risasi wote, tena wakaanza na yule mzee ambaye alijitambulisha kwamba ni mstaafu. Sasa kuna vijana mmoja walikuwa wako pembezoni kidogo hivi, yani katika wale waliojifunga mashati wale wa mwisho mwisho. Aliposikia kama risasi tatu zimepigwa, washakufa watu watatu wanne, akaanza kujifungua shati akakimbia. Kwa hiyo akatoroka kama watu wawili hivi. Walipotoroka wale watu wawili, yule kwa sababu ilikuwa ni usiku, yule polisi akawarushia risasi, lakini bahati mbaya akawakosa. Hao ndio wamekuja kuleta taarifa kwamba ni nini kilichokuwa kinaendelea pale, lakini polisi waliua watu 8 pale pale wakiwa wamewalaza chini. Na kitu kingine, polisi walikuwa wanapita paka mtaani, vichochoroni, ndani ndani. Hata kama mtu uko ndani ya geti wanakulenga, hata kama umekaa ndani ya geti una habari, ili mradi wakuone tu wanakulenga. Kwa hiyo ni hivyo Damange, usemekano wa kwamba wale kile kikundi ni kutoka Zanzibar, inawezekana kabisa kuna ukweli.
Na unajua kweli haya matatizo yataenda pabaya, na niliwahi kusemaga tukiendelea hivi hapa tutaonana wabaya kishenzi. Huko tunakoelekea sasa kunakuja utafrani fulani kutoka pande zote mbili. Semaga italeta tafrani kubwa sana kati ya hizi pande zote mbili, watu wa bara na watu wa visiwani. Na sasa hivi ni vitu vinaanza kutokea kama unavyosikia sasa hivi, hiyo sauti ni hao watu kutoka Zanzibar, nasemekana hivyo, lakini imepostiwa kwenye Insta ya Mange Kimambi. Nashukuru sana. Kama we ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe kwa more updated video. See you next video guys. Bye bye.